Soma kwenye kitabu cha Isaya sura ile ya 60 mstari wa kwanza na wa pili, maandiko anasema inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Sasa anaposema inuka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja, nuru hiyo ambayo imekuja ni Kristo mwenyewe. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza, maandiko anasema palikuweko nuru halisi ulimwenguni amtiaye nuru kila mtu. Sasa huyo nuru halisi mwenye kumtia nuru kila mtu ni Yesu Kristo mwenyewe, na ndiyo kwenye kitabu cha Isaya anasema inuka kwa kuwa nuru yako imekuja. Inawezekana unapita kwenye mazingira ambayo unaona kama giza limekufunika. Sio kweli. Don't forget your identity. Giza haliwezi kukufunika wewe. Ukisoma mstari wa pili, maandiko anasema maana giza litafunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali wewe utukufu wa Bwana utakuzukia. Maandiko yanakuonyesha, neno la Mungu linakuonyesha ya kwamba wewe giza kwako halina nafasi, giza halina uwezo wa kukufunika. Ni kweli linaweza likafunika dunia, linaweza likafunika kabila za watu, lakini wewe haliwezi kukufunika kwa sababu wewe ni nuru, na nuru ulionayo sio nuru ya ulimwengu huu, ni nuru ya Mungu mwenyewe. Ndio maana maandiko anasema palikuweko nuru halisi amtiaye nuru kila mtu, na huyo nuru ni Yesu Kristo. Ninakuombea katika jina la Yesu, ufahamu wako upate kuelewa na upate wakati wote kukumbuka ya kwamba wewe ni nuru, na kwa sababu wewe ni nuru, giza haliwezi kukufunika. Giza haliwezi kufunika ndoa yako katika jina la Yesu. Giza haliwezi kufunika uchumi wako katika jina la Yesu. Giza haliwezi kufunika watoto wako na chochote ulicho nacho katika jina la Yesu. Inuka uangaze, acha kulia mahali ulipo, acha kutazama giza, halina nafasi juu ya maisha yako. Inuka kwa jina la Yesu Kristo na ukaangaze katika jina la Yesu, amen.